Leo tunakaribisha tena uwanjani hapa studio za Uhondo TV kwa maana ya kuchambua mechi ya Young Africans dhidi ya Coastal Union Wanamangush pale Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Profesa Aidani, Young Africans leo wanakutana na Wanamangush Coastal Union Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Naam. Yes. Kaluta ya.
Prisons wametoka kumpa kipindipite Simba pale KMC mechi ya mwisho. Leo wanakutana na watani wa Simba kwa maana ya Young Africans. Hebu niambie ni nini ambacho umekifikiria kwenye mechi hii ya Young Africans dhidi ya Prisons? Ama ni Prisons dhidi ya Yanga? Maana nani mwenyeji? Nafikiri mwenyeji ndio Prisons mwenyeji.
Asio Prison, Coastal Union.
Coastal no, yes, karibu yeah.
Yes. Ndo mwenyeji, yes. Anatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale Arusha.
Sheikh Amri Abeid Arusha. Karibu sana. Karibu.
Yes, of course ni game ambayo waga inakuwa ngumu ambavyo Coastal Union na Dar es Salaam Young Africans ambavyo wanakutana, unaona kwamba ni mchezo ambao unakuwa kupishana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Coastal ni moja kati ya timu ambao ina wachezaji ambao wana performance kwa kiasi kikubwa, lakini Classic unaona kwamba ni kitu ambacho kinawabeba. Angalia ujio wa mwalimu kama Juma Mwambusi ambaye ni kocha ambaye alishawahi kupita Mbeya City, alishawahi kupita Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ile over experience ambayo alionayo inaweza ikamsaidia kwa kiasi kikubwa kulingana na ule utashi alionao. Lakini angalia wachezaji walionao, angalia mtu kama Gerson Gwalala, among of the best midfielders ndani ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya mchezaji ambaye anaweza akapush mashambulizi kutoka kwenye eneo la offense kwenda katika eneo la defense. Kwa hiyo bado unawapa nafasi Coastal Union, kuna kitu ambacho wanaweza kukifanya, kwa sababu kama unakumbuka ilikuwa Julai 2023 kwenye kombe la FA walitoka 3-3 kama unakumbuka, hat-trick ya bwana mdogo Soap.
Yes. Yes, ni kweli. Yeah. Yeah.
Na ni moja kati ya mechi ambayo maybe surprise watu wengi, na kocha alikuwa Juma Mgunda. Kwa hiyo unaona kwamba Yanga wakikutana na Coastal, shughuli pevu inakuwepo kwa kiasi kikubwa kulingana na ule utashi wa wachezaji, lakini kulingana na Galacticos player walionao, technical bench kwa kiasi kikubwa, unaona ni kitu ambacho kinaweza ikatofautisha mchezo wa leo. Kwa hiyo kwangu mimi bado naipa nafasi Coast pamoja na Young Africans. Timu yote ambayo inaweza ikawa na maandalizi mazuri inaweza ikapata ushindi, kwa sababu Young Africans pamekuwepo na pengo kwa kiasi kikubwa. Namna ambavyo wanamkosa mtu kama Diarra katika mchezo wa leo, anaanza mtu kama Komen, unaona kwamba ni kitu ambacho kinaweza ikawapelekea pengo kubwa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu
Tuzungumzie hapo kwenye lango la Yanga. Leo Yanga hawana Diarra ambaye tumemzoea kwamba amekuwa mkombozi wa mechi zote za Yanga.
yes.
Huyu golikipa huyu unadhani atakizi matakwa ya mashabiki wa Yanga ama unadhani atavaa viatu vya Diarra?
Inawezekana kwa sababu Kome ni miongoni mwa golikipa ambaye na mwenyewe kuna uwezo ambao anao kwa kiasi kikubwa, peak performance ambayo anaionyesha, lakini unaweza ukasema kwamba ni long times tumemwona golini. Kwa hiyo kwa pengo la Diarra kukosekana kwa sababu ana kadi tatu za njano, unaona kwamba inaweza ikawa pengo kubwa ambalo inaweza likawasababishia Coastal Union wakatumia kama advantage kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni golikipa ambaye amekuwa set up ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini ana uwezo wa kupanga wale mabeki, na ndio maana tumeona the best partnership ya mtu kama Dickson Job, Ibrahim Bacca, lakini na watu kama kina Bakari Nondo Mwamnyeto kulingana na uwepo wa mtu kama Diarra. Lakini katika mechi ya leo wanamwanzisha mtu kama Komen. Unaweza ukasema kwamba inawezekana ni setup ambayo mwalimu ameiandaa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kila timu ina mwalimu wa magolikipa, ina mwalimu wa viungo, lakini na mwalimu general kwa kiasi kikubwa kama mtu Miguel Gamondi. Kwa hiyo anajua namna gani ambavyo anaweza akamset Komen akaweza kuonesha ule ubora alionao na kuweza kuisaidia timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pengo litabaki kuwepo kwa sababu Diarra ni mtu ambaye tunasema kwamba ni regular starter, yani kila mchezo unamuona anaanza, among of the best save ambao anaonesha ubora ambao alionao, peak performance, modern goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa, ambao kwenye kiufundi tunasema kwamba 11 out field player, yani yule goalkeeper ambaye ana uwezo wa kusaidia kimataifa kwa kiasi kikubwa.
Yeah, ni kweli kabisa. Yeah. Wa kimataifa, yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo kwa Komen bado kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akakiachieve katika mchezo wa leo, lakini ni moment ambayo imekuja katika wakati mzuri zaidi, kwa sababu Yanga wanakutana na Coastal. Ingekuwa kwenye mechi ya kimataifa kama Mamelodi Sundowns au National Al Ahly au Zamalek, whatever the case, au mechi kubwa kama Simba, ingekuwa pengo kubwa, au kama mechi ambayo inakuja, kwa sababu Yanga wanaenda kucheza na Singida Black Stars Zanzibar, wanaenda kucheza na Azam.
No.
Kwa hiyo naona kwamba imekuja wakati sahihi kwa kumkosa Diarra, kwa sababu ni mechi ya kawaida, kwa sababu Coastal ni mid table teams, yani ile timu ambayo ipo katika madaraja ya kati. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa mkubwa, gap litakuwepo, lakini si kwa asilimia kubwa kulingana na setup ambayo imetengenezwa, kwa sababu Komen kuna wale walinzi ambao wanamsaidia. Angalia mtu kama Dickson Job, angalia kama Ibrahim Bacca, watu kama wakina Yawa Toura Kwasi, lakini Shedrack Boka, unaona kwamba ni mabeki ambao wana uzoefu wa kiasi kikubwa, wanaweza kumlinda kwa sababu wanajua kwamba ni golikipa ambaye hawakuwa naye kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans.
Yeah.
Yes.
Na hivi hebu tuwakumbushe kwanza watazamaji. Coastal leo akimpiga Yanga, Iko nafasi ngapi kwenye NBC Premier League?
Coast
Hebu tukumbushe watu watazamaji. Wakati tunaangalia, lakini pia niambie, unadhani Young Africans wataingia kwa maana ya kuwakomesha kwamba wamfunge mtu ambaye amemsumbua mtani wao?
Inawezekana kwa sababu kama wakipata ushindi inaweza ikawapelekea nafasi kubwa ya kuweza kufanya kile kitu ambacho maybe watu wengi walikuwa hawaamini kwamba Coastal inaweza ikakifanya. Lakini Simba Sports Club ni timu ambayo maybe nawaombea sana Coastal waweze kupata ushindi katika mchezo wa leo, kulingana maybe na ule utashi ambao umekuwepo kwenye ligi, kwa sababu unaona kwamba ni gap ambalo limekuwepo kwa kiasi kikubwa. Kuna mtu kama kuna Singida Black Stars ambaye anaongoza ligi, lakini angalia Simba Sports Club, angalia Azam ambayo wamekuja kwa moto kwa kiasi kikubwa. Unaona kwamba ni gap ambalo limekuwepo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wapinzani sidhani kama watakuwa wanafurahishwa na kile kitu ambacho Coast wakipoteza, sidhani kama kuna wapinzani wale wa Dar es Salaam Young Africans wanaweza wakafurahishwa, kwa sababu Coast ndani ya ligi ana point 8, yupo nafasi ya 8. Kwa maximum ni kama point 1 kila mchezo ambao alikuwa anaipata. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni bad situation ambayo ameanza nao, mwendelezo mbovu kwa kiasi kikubwa. Lakini bado nawapa nafasi, kuna kitu ambacho wanaweza kukifanya, kwa sababu hata kwenye mechi ya Simba kama unakumbuka, KMC Complex walitoka suluhu ya 2-2 kama unakumbuka, wanafanya the best comeback na wanawasawazisha Simba kwa sababu malalamiko yalikuwepo mengi. Lakini bado unaona ni timu ambayo ilikuwa ina setup kwa kiasi kikubwa, timu ambayo ilikuwa na coach David Charles Ouma kama unamkumbuka, yule kocha Mkenya, wakamuondosha akawepo Ngawina Ngawina kwa muda mfupi, lakini akaelekea FC Namungo, akaja mtu kama Joseph Lazaro miongoni mwa kocha ambaye alikuwa bora, lakini mpaka sasa hivi ana kocha cha Coastal Union. Wameleta mtu kama Juma Mwambusi ambaye Juma Mwambusi alisha kupita Dar es Salaam Young Africans kama unakumbuka.
Yeah, Juma Mwambusi, yes. Amekuwa kocha msaidizi wa Young Africans.
Yes. Yes, lakini this time around yupo Coastal na ni kocha mkuu wa Coastal Union baada ya kumuondosha David Charles Ouma.
Maanake leo sasa okay, maanake hapo Juma Mwambusi leo yuko kama tulivyosema jana kwamba anasimama katikati ya furaha na huzuni.
Yes.
Amewahi kuwa kocha wa msaidizi Young Africans, lakini leo yuko na Wanamangush kwa maana ya Coastal Union.
Yes, Coastal Union.
Unadhani anaweza kauzia Coastal techniques za Yanga?
Yeah, hiyo inawezekana duniani kwenye mpira ipo, kwa sababu wanasema kwamba kocha akitoka sehemu fulani akaenda sehemu nyingine, maybe kuna zile technical and, yes, and tactics, kuna vitu ambavyo anakuwa anafahamu kwa kiasi kikubwa.
Zile techniques, zile mbinu za
Kwa hiyo kwa Juma Mwambusi anaweza akawasaidia kwa kiasi kikubwa, lakini siamini sana kwenye hilo kwa sababu ni kocha ambaye ameondoka kwa muda mrefu ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Nafikiri kwa miaka 2018 19, yes, muda umeenda kwa kiasi kikubwa, muda mrefu.
yeah. 19, yes. Muda mrefu sana.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba wachezaji wote wale ambao aliwaacha wakina Juma Abduli maybe hawapo mpaka sasa hivi, wakina Mrisho Arfan Ngasa ambao amewacha, wakina wote wameshatoka pale kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans.
Na wengi hawapo tena, ni kweli. Ni kweli. Hawapo zamani sana.
Kwa hiyo unaona kwamba ni setup ambayo imetengenezwa kwa kiasi kikubwa, ni new squad players ambao wameongezeka, angalau watu kama kina Stephane Aziz Ki, watu kama kina Pacome Zouzoua, watu kama kina Maxi Mpia Nzengeli ambao wameongezeka, Screen Protector Diarra, lakini Komen ambao wameongezeka, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, watu kama kina Shedrack Boka. Unaona kwamba bado inampa room kubwa ya kuweza kufikiria kwamba kitu gani ambacho anaweza kukifanya kulingana na haya maingizo mapya ambayo yameongezeka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini inaweza ikampa kuna mbinu ambazo alikuwa ana set, kwa sababu tunaamini kwamba kocha akitoka kwenye timu fulani maybe kuna zile philosophy ambazo anakuwa anaziacha, ile chemistry ambayo imetengenezwa. Kwa mfano ukiangalia kama FC Barcelona kuna ile setup ambayo imetengenezwa mpaka sasa hivi inaendelea kutumika. Kwa hiyo mwalimu ambaye anakuja ndani ya klabu kuna mfumo ambao unakuwa umeshatengenezwa, maybe kwa mfano kama anacheza 4-3-3 au 3-5-2, unaona kwamba ni mfumo ambao umeshatengenezwa, yani natural kabisa system ambao umeshatengenezwa timu.
Ambao pale habadiliki.
Yes. Kuna muda kocha anaweza asiubadilisha kwa kubadilisha, kwa hiyo pale ni matakwa ya coach.
Ngoja, samani.
Yes.
Hivi huu mfumo wa uwanjani huwa unatengenezwa na uongozi wa klabu ya timu au huwa ni kocha akija lazima aje na mfumo wake? Hebu tuwape elimu leo
Sawa, asilimia kubwa naweza nikasema asilimia 95.5 waga ni mwalimu.
Yaani kwa mwalimu akija kwenye klabu anakuja na mfumo wake.
Anaweza akaubadilisha.
Lakini uongozi wa timu huwa hauna mfumo wake.
Hapana, hiyo haipo. Ila asilimia chache kama asilimia 30 hivi kwa kukadiria, nafikiri pamekuwepo malalamishi mengi kwa kiasi kikubwa ndani ya ardhi yetu Tanzania.
Na
Yes, na ndio maana nilikuwa nakuja hapo, umeniuliza swali kwa mtego lakini nimeweza kuuliza kwa sababu ni maneno ambayo yamekuwepo mitaani na sisi tunayashuhudia watu wanaongea vitu kama vile kwamba viongozi wa club, maybe club, yes, wanakuwa na mfumo wao.
Yeah. Wanakuwa na mfumo wao wa timu. Lakini Mwalimu akija naye
Yes. Anakuwa na mfumo wake. Na hiyo inaweza ikatengeneza nafasi kubwa sana kwa viongozi, kwa sababu viongozi wanasema nchi ya Tanzania wanapewa nafasi kubwa kuliko mwalimu. Na ndio maana kuna walimu wanakuja wanaondoka. Kama unakumbuka yule mwalimu wa Simba alikuja akaondoka, lakini mwalimu wa Singida Black Stars,
Unamzungumzia yupi sasa? Nani unamzungumzia yupi sasa? Maana ni Simba amekuja wengi.
sawa, unamkumbuka Zoran Maki alikuja hapa alafu baadaye akaondoka.
Ya, ni kweli, ya.
Na kipindi hicho alikuwepo watu kama kina Nelson Okwa. Lakini kuna vitu ambavyo aliviongea.
Ni kweli.
Unakumbuka Nelson Okwa anatoka ndani ya klabu ya Simba Sports, alisema kwamba kuna nafasi kubwa ambayo viongozi wa Simba wanawapangia walimu. Yaani kwamba kiongozi anampangia mwalimu kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Hiyo ni moja kati ya factor ambayo inaweza kuwagharimu kwa kiasi kikubwa.
Ni na ya
Kuna siku nilikuwa nazungumza na afisa habari wa klabu ya Coastal Union. Nikamuuliza kwamba inawezekana kuna nafasi kubwa ambayo viongozi wanawapangia wachezaji. Akasema hiyo inawezekana isiwepo, lakini si kwa asilimia kubwa. Anaitwa Elisabli, Abasi Elisabli, mmoja kati ya afisa habari ambaye anatoa ushirikiano. Nilimuuliza lakini alisema kuna muda inatokeaga lakini si kwa asilimia kubwa. Ndio maana kuna muda tunaona makocha wanaondoka maybe bila kuaga, lakini hiyo inaweza ikapelekea Juma Mwambusi kutafakari kwamba kitu gani ambacho anaweza akakifanya, kwa sababu ni kocha ambaye ana experience ndani ya ligi, ni kocha ambaye ana umri mrefu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanaweza kumheshimu, kwa sababu pale ndani ya klabu ya Coastal kuna watu kama kina Mguto, yule mmoja kati ya kiongozi mwenyekiti wa Coastal Union, kuna vitu ambavyo anaweza akaongea nao akawasaidia.
Na Mguto, yes, ya, namkumbuka.
Kwa hiyo ni moja kati ya game ambayo itakuwa ya kupishana kwa kiasi kikubwa, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union.
Mtazamaji wa Uhondo Online TV, nyuma ya kamera ni Absalom Martin na hii ni Uhondo Online TV. Ni saa 10 na dakika 15 pale Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ni The Young Africans dhidi ya Coastal Union wana Mangushi. Lakini hebu tuangazie pale golini. Unajua watu wengi wanajua Diarra kiasi pokuwepo. Unadhani mashabiki wa Yanga wana hali gani? Kwa uzoefu, lakini yani hii tu kwa uzoefu wako kwamba golini hamna, golini Diarra.
Hamna Diarra. Yes.
Karibu sana.
Ya, hiyo inawezekana ikawapelekea pressure kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Diarra ni golikipa ambaye watu wamemzoea kwa kiasi kikubwa. Yaani aanze ni miongoni mwa golikipa ambaye anawapa furaha. Na kama unakumbuka, nikumbushe, kama unakumbuka ile siku ya Yanga Day au kilele cha siku ya mwananchi, Diarra ni moja kati ya mchezaji ambaye alipewa nafasi kubwa kwa kiasi hicho. Namna ambavyo alikuwa anajua, lakini namna ambavyo watu wengi walikuwa wanajaribu kuonesha kile kitu ambacho anakifanya, kazi kubwa ambayo anaifanya, unaona kwamba ni miongoni mwa golikipa ambaye ameshajitengeneza kama ufalme ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini katika hali za Tanzania, kwa sababu ni moja kati ya golikipa ambaye anaaminiwa mpaka kwenye timu ya taifa ya Mali kama unakumbuka. So kwa Diarra kukosekana kwangu mimi sidhani kama inaweza ikawapa pressure kubwa, kwa sababu ni timu ambao ina Galacticos players, wachezaji ngali zaidi kwa kiasi kikubwa, wachezaji ambao wanaweza kaisaidia timu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa Komen, yes, tunakubali kwamba ni kijana ambaye bado anahitaji ile of experience alionayo Diarra, lakini kuna substitution, kuna goalkeeper kama Msheli ambaye ameanzia katika reserve na mwenyewe kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akakiprove. Kwa hiyo kwa Komen inawezekana akatuonesha kile kitu ambacho anacho, lakini si kwa kitu ambacho anakionyesha Diarra. Yaani anaweza akaonyesha 50% lakini sio 100% kama kitu ambacho anakiofa Diarra.
Hebu tuwape lineup ya Yanga watazamaji wa Uhondo TV. Hebu tuwape lineup ya Yanga. Tuwape lineup ya Yanga ili tuweze kujua, je, kwa kikosi hicho kocha ameanza na watu hao, je, kweli watatoboa? Tuwape lineup ya Yanga. Naam, karibu sana.
Sawa, kikosi cha leo Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Dar es Salaam Young Africans namba 1 wameanza na mtu kama Komen ambaye ame replace nafasi ya Diarra baada ya kupata kadi tatu za njano, lakini Attohoula Yao Kouassi kama kawaida namba 2, namba 3 Sheldrick Kiboka mchezaji wa zamani wa FC Lupopo kutokea pale Kongo.
Aha.
Namba 4 kama kawaida Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni sababu ambayo imebadilika kwa kiasi kikubwa kwa sababu michezo kama minne mfululizo Dar es Salaam Young Africans walikuwa na partnership ya Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, lakini unaona kwamba Dickson Job amepumzika.
Kwa nini unasema kwa nini partnership? Kwa nini? Maana ile namba ina partnership bwana.
Yani partnership ina
Kwa nini partnership?
yani namna ambavyo tunajaribu kuwatazama Dickson Job na Ibrahim Bacca ni partnership ambayo imekuwepo.
Ale, tendere. Tendere, tendere.
Lakini namba 5 kama kawaida Ibrahim Bacca ameanza, ambao ni kitasa tunasema hivyo kwenye lugha za kiufundi. Namba 6 kama kawaida Khalid Aucho, lakini namba 7 Maxi Mpia Nzengeli among of the natural winger. Namba 8 Mudathir Yahya Abbas ameanza katika mfumo wa Miguel Angel Gamondi. Namba 9 kwa muda mrefu sana hatujamshuhudia, lakini leo ameweza kumwanzisha Jean Othos Baleke, leo ameanza katika mechi yake ya kwanza kwenye ligi. Lakini namba 10 kama kawaida ufunguo Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso, ameanza kwenye ile inside forward namba 10. Namba 11 kama kawaida Clement Mzize. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba amekuja na forward wawili, Clement Mzize pamoja na Baleke.
Sasa ngoja kwanza. Combination ya Baleke, Mzize na Aziz Ki.
Aziz Ki
Hebu niambie hapo. Hebu tafadhali namba tutazame hapo kwamba kuna Jabareke, kuna Aziz Ki, lakini pia kuna Mzize.
na Mzize.
Hebu niambie, lakini pia wanaambia watazamaji wa Uhondo Online TV, combination hii unadhani nini mwalimu amelenga nini?
Ya mwalimu ameangalia sana kwamba wale wachezaji ambao wanatumia physical battle, yani matumizi makubwa ya mwili.
Ya nguvu, yes.
Yes, ya energy.
Energy,
Yes, ukiangalia Jean Othos Baleke, Kimo, unaona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akakofa kwenye physical battle, yale matumizi ya mwili.
ni kweli.
Lakini ukiangalia mtu kama Clement Mzize same, ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa kwenye current form au peak performance, anaweza akacheza kwenye flanks, I mean kwenye maeneo ya pembeni, lakini ana uwezo wa kucheza as a inside four number 10, anaweza akacheza kama striker au false number 9. Kwa hiyo unaona kwamba mwalimu ameona kwamba ni mechi ambayo ina pushment kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Coastal Union ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wana energy kubwa kwa kiasi hicho, lakini wanajua namna gani ambavyo anaweza akatani over zile ambazo tunasema kwamba zinaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa mwalimu kuja na utatu mtakatifu, nafikiri ni utatu ambao umebadilika kwa kiasi kikubwa. Anakuja na mtu kama Stephane Aziz Ki, anakuja na mtu kama Jean Othos Baleke, anakuja na mtu kama Clement Mzize au Clementino. Unaona kwamba ni rotation ambayo imebadilika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanasema utatu mtakatifu ambao umezoeleka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Anakujaga na Pacome, anakuja na mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, au mbele muda mwingine anamtumia mtu kama Prince Mpumelelo Dube kama focal point wa timu ambaye anakuwa anachukuliwa kama natural number 10. Lakini leo unaona kama ni mfumo ambao umebadilika. Lakini kwangu mimi nafikiri ni rotation kubwa sana ambayo mwalimu anafikiri kwamba kitu ambacho amekifanya kinaweza kumlipa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mwalimu ndo anajua kwamba wachezaji wapi ambao anaweza akapanga kwenye mchezo. Mashabiki wanaweza kuzungumza kwa kiasi kikubwa, wachambuzi wanaweza kuzungumza kwa kiasi kikubwa, wanachama wanaweza kuzungumza kwa kiasi kikubwa, lakini mwalimu ndo final side ambaye anaweza akaamua kwamba mchezaji yupi ambaye anaweza akaanza, kwa sababu asilimia kubwa wanaangalia kwenye practice ground, yani vile viwanja vya mazoezi, anaona kwamba mchezaji gani ambaye anaweza akafiti kuelekea mchezo ujao. Kwa hiyo kwa kwanza mtu kama Baleke pamoja na Clement Mzize na Aziz Ki inawezekana ni partnership ambaye anaanza kuitengeneza, kwa sababu ameangalia fatigue. Kama before the match ya leo alizungumza Miguel Angel Gamondi kwamba anatoa maybe malalamishi kwa TFF kwamba kuna yani mrundiko wa mechi mara kwa mara. Ametoka kucheza dhidi ya Simba, amecheza dhidi ya mechi ambayo alicheza kuna mechi ambayo alicheza ambayo alishinda 2-2 kama unaikumbuka. Yes, 2-2.
Yes, yeah.
Baada ya hiyo anacheza leo na Coastal Union, baada ya Coastal anaenda na Zanzibar tena, anasafiri anatoka Arusha anaenda Zanzibar kucheza na Singida Black Stars.
Yanga huyo.
Yes, Singida Black Stars ambayo kwenye ligi anashika nafasi ya kwanza na pointi 22. Baada ya Singida Black Stars tena anacheza na Azam.
Yanga huyo. Manake baada ya leo kumenyana na wanamangushi ya Coastal anaenda Zanzibar, sio?
Anaenda Zanzibar kucheza na Singida Black Stars. Baada ya Singida Black Stars anarudi tena Dar es Salaam.
Singida ambao wanashikilia ligi ambao ndio wako kileleni.
Wana pointi 22 wanashikilia ligi. Kwa hiyo unaona kwamba ni mrundiko wa ratiba ambao, kwa hiyo ni fatigue kwenye mchezo kwamba ule uchovu wa mchezaji, na ndio maana kuna nafasi ambayo amejaribu kuwapumzisha baadhi ya wachezaji au key players.
Yeah.
Mtu kama Pacome ameanzia reserve, mtu kama Chama Clatous ameanzia reserve, lakini watu kama kina maybe Diarra mwenyewe ambaye hajakuwepo, unaona kwamba inaweza ikampa kama room fulani hivi ya kufikia kwamba kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Watu kama kina Duke Abuya, kina Dube Prince Mpumelelo wameanzia reserve. Kwa hiyo inaweza ikampa room kubwa ya kuweza kufikia kwamba kitu gani ambacho anaweza akakifanya kuelekea mchezo ujao. Yes.
Mtazamaji wa Uhondo Online TV, ukiangalia tulivyovaa leo jezi hapa, kweli leo ni siku ya wananchi, ni Young Africans dhidi ya wanamangush Coastal Union. Lakini kwa nini Coastal wanatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha?
Kaluta.
Hebu ambie watazamaji, kwa nini hawatumii uwanja wa Mkwakwani?
Unajua mwanzoni walikuwa wanatumia uwanja wa Mkwakwani, lakini yes, TFF akasema kwamba kuna maboresho ambayo wanayahitaji.
Tanga pale. Ya uwanja.
Yes, wakatoka pale Mkwakwani Tanga wakaenda Dar es Salaam. Kuna mchezo mmoja ambao walicheza alafu baadaye wakatoka pale wakapeleka uwanja wa Arusha, Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha. Moja kati ya kiwanja ambacho to be honest kwangu mimi naweza nikakisifia kwamba miongoni mwa viwanja bora Sheikh Amri Abeid pale Kaluta Arusha, kwa sababu kama unakumbuka ilikuwa Julai 2023 ile finali ya FA kati ya Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ya 3-3, mabao matatu ya Suleiman Sopu ambaye alifunga hat-trick. Unaona kwamba ni mechi ambayo ilikuwa na upinzani kwa kiasi kikubwa, lakini wachezaji walikuwa wanajaribu kuonesha ile performance. Kipindi kitu alikuwepo na watu kama kina Victor Kipani kama unakumbuka, wakina Vincent wote, wakina Sopu, miongoni mwa a lot of talents ambao walikuwa na uwezo mkubwa, na kocha alikuwa Juma Mgunda kama unakumbuka.
Yes. Yeah.
Lakini this time around wamejaribu kufika kile kitu ambacho walikuwa wanakifanya katika ule uwanja wa Arusha. Kwa hiyo ndio maana wamechagua ule uwanja ambao ni sahihi, kwa sababu wanasema kwamba mchuma janga ora na wakwao. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wamekiangalia kwamba kama kuna kitu ambacho Tumeshakivuna katika huo uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Kwa nini sisi tusipeleke katika huo uwanja na kuweza kucompete kwa kiasi kikubwa? Kwa hiyo Coastal Union kupeleka katika ule uwanja, mimi nafikiri kwamba ni mazoea sasa ambao wamezoea kwa kiasi kikubwa, wanajua namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza setup ya wachezaji viwanja kama vile, kwa sababu tunasema kwamba wachezaji ambao wamezoea natural ground, unaona kwamba ni kiwanja ambacho kinaweza kuwalipa, kwa sababu kwenye Tips of Stadium kuna natural ground lakini kuna artificial grounds, yani kwamba kuna vile viwanja ambavyo ni nyasi bandia na nyasi ambazo ni natural asilia kwa kiasi kikubwa.
Baya.
Kwa hiyo unaona kwamba ni uwanja ambao wameuchagua, lakini Juma Mwambusi ni mmoja kati ya kocha ambaye amezoea kutumia viwanja kama vile. Kwa hiyo unaona kwamba imeweza kuwapa kama the best opportunity kupeleka pale jijini Arusha, kwa sababu Arusha mpaka sasa hivi hakuna timu yote ya ligi kuu ambayo inashiriki ligi kuu.
Hapo yes, hapa hakuna.
Ukiachana na miaka ya nyuma, kwa sababu palikuwa na timu kama Arusha FC kama nakumbuka miaka 1980 wenyewe Wakongo mtakuwa mnakumbuka, lakini sasa hivi hamna timu yoyote.
Zamani kulikuwa na RFC zamani sana. Zamani sana, yes, zamani sana.
Kwa hiyo unaona Coast wameweza kuitoa timu Tanga wakipeleka Dar es Salaam, wakitoa Dar es Salaam wakipeleka Arusha kwa ajili ya kuwapa maybe morali wale wa mashabiki wa mpira pale jijini Arusha, kwa sababu ni kama mwendelezo kwenye mid table teams kama hizi kutoa maybe timu zao kuipeleka katika timu mbalimbali.
Arusha
Angalia kama timu ya Fountain FC ambayo imetoka imepeleka ilikuwa Mwanza ikaenda sasa hivi ipo Babati pale Manyara. Kwa hiyo unaona kwamba ni timu ambayo imekuwa kama scenario au mwendelezo wa timu kama hizi mid table teams kuchagua vile viwanja ambavyo hakuna timu ndani ya huo mkoa na inawafa kwa kiasi kikubwa, ndio maana unaona wanafanya vizuri. Sasa hivi tunazungumzia Fountain Gate inafanya vizuri kwa sababu imeenda pale Babati Manyara, kwa sababu hakuna timu yoyote ya ligi kuu, na ndio maana inasaidia mashabiki kuweza kuengage kwa kiasi kikubwa kwamba kinachoendelea kwenye mpira na sisi tupo nyuma yenu.
ya kukuu ya. Lakini ni maswali mawili ya muhimu sana ambayo haya ni maswali ya technique sana.
Yes.
Hebu naomba uyajibu kwa ufasaha sana.
Yeah.
Ukiangalia kikosi cha Young Africans wanashindwa nini kuondoka na ushindi dhidi ya Coastal? Lakini pia swala la pili, kama Coastal wameweza kufanya ubabe dhidi ya Simba pale KMC Mwenge Dar es Salaam, wanashindwa nini kuondoka na ushindi dhidi ya Yanga?
Yeah.
Karibu sana.
Yeah, sa unajua Brighton kila game waga ina approach, yani kwamba mwalimu ana set game approach yake kulingana na mchezo ambavyo unaenda, kwa sababu
Lakini kumbuka Aidan, kikosi cha Yanga ni kipana sana.
ni kipana, lakini kilipokuwa kinafungwa na EF tu usinge
Yaani kumbuka, yani una Chama, una Aziz Ki, una Pacome, Nzengeli, una Baleke, yaani una
una Pacome, Max Mpia Nzengeli, Aziz Ki, yes, potential players.
niambie.
Ya, inawezekana, lakini kwenye mpira wa miguu tuna kauli ambayo tunaisema, yani kwamba kuna muda underdog wana beat kwa kiasi kikubwa. Yani underdog ni ile timu ambayo inakuja kama second team, yani timu ambayo inakuja kama timu ya pili, lakini first team ni Dar es Salaam Young Africans. Lakini zipo historia za mpira, na ndio maana kuna muda tulikuwa tunashuhudia EF anamfunga Dar es Salaam Young Africans miaka kama 2022 23 kama unakumbuka, mara mbili mfululizo. Ni kitu ambacho kilimake big story, kwa sababu anasema big name make big story, lakini kitu ambacho ilikifanya EF unaona kwamba kiliwa surprise watu wengi kwa kiasi kikubwa, na ndio maana ni story ambayo bado ipo viral, inatembea kwa kiasi kikubwa, ipo kwenye form ya trending kwa kiasi hicho.
Yeah, of course, yeah.
Lakini mimi nafikiri Coast bado ana nafasi ya kufanya kitu kama hicho. Unajua, umeuliza swali zuri sana ambalo lina make sense kwamba Coastal kama waliweza kuwadhibiti Simba kupata suluhu ya 2-2, wanashindwa nini dhidi ya Young Africans?
Simba wanashindwa nini leo ndio swali langu la msingi ile.
Lakini kipindi hicho, yani unaniuliza swali hilo, kipindi hicho kocha alikuwa ni Joseph Lazaro, lakini sasa hivi yupo Juma Mwambusi. Kila kocha waga ana game approach au game plan ambazo zinabadilika.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kwa game ambazo alitumia maybe Joseph Lazaro, leo anaweza akaja na game nyingine ambayo ni Juma Mwambusi.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna utofauti wa game approach ambao mwalimu anakuja nayo katika mechi husika ambayo imetamatika, lakini kuelekea katika mchezo mwingine. Kwa sababu namna ambavyo una set game yako dhidi ya Simba, huwezi ukaiset dhidi ya Dar es Salaam Africans, kwa sababu wachezaji wa Simba ni tofauti na wachezaji wa Dar es Salaam Africans, kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu ambao ina wachezaji ambao ni wasumbufu kwa kiasi kikubwa. Angalia mtu kama Baleke akipata nafasi tatu anaweza akatumia mbili au moja akakufunga. Angalia mtu kama Max Mpia Nzengeli akipata nafasi tatu anaweza akatumia zote au mbili akakufunga. Angalia mtu kama Aziz Ki ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali akakufunga. Angalia Pacome ni msumbufu kwenye maeneo ya flanks, lakini kwenye kuja kama inside forward number 10, yani yule kiungo mshambuliaji namba 10 anaweza akacheza as a free role, lakini kwa kiasi hicho. Angalia mtu kama playmaker Khalid Aucho ambaye anaweza akaset up kwa kiasi kikubwa katika eneo la midfielders kushirikiana na mtu kama Mudathir Abbas, kwa sababu Aucho akiwa anacheza namba 6, Mudathir Abbas anaweza akacheza namba 8, anaweza akacheza namba 10 kwa sababu ni box to box midfielder. Yaani maana ya box to box midfielder Ni yule kiungo ambaye anazunguka yani kwenye maeneo yote ya uwanja. Kwenye defensive yupo, I mean kwenye eneo la ulinzi, lakini kwenye offensive area yupo, kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo unaona kama ni mchezaji ambaye anaweza akakofa kwa kiasi kikubwa. Kwa setup ya Miguel Angel Gamondi, namna ambavyo ameitengeneza ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, unaona kwamba ni tofauti na Simba. Kwa game approach ambayo Joseph Lazaro kuja nayo dhidi ya Simba, yes, tunakubali kwamba ilimlipa kwa kiasi kikubwa, lakini this time around ana kocha mwingine ambaye ni Juma Mwamuzi. Joseph Lazaro ni kocha msaidizi. Yes.
Nyuma ya kamera amesimama Absalom Martin. Hapa ni Uhondo TV Online. Na mtazamaji, sasa hivi ni saa 10:09, manake bado kama dakika 6 tu tunaingia uwanjani pale Sheikh Amri Abeid. Ni Young Africans dhidi ya Coastal Union. Na unadhani Professor Aidan, tuna kama dakika 16 zimebaki twende uwanjani.
Yeah.
Hivi umeshafahamu nani mwamuzi wa mechi? Mwamuzi.
Mwamuzi bado.
Sawa. Kuna nimekuja kwa sababu najua last time kulikuwa na shida. Mechi ya mwisho ya Coastal dhidi ya Simba pale Mwenge, mwamuzi alilalamikiwa pia.
Yeah.
Ndio maana nimekuuliza swali la mwamuzi nani. Baadaye tukirudi baadaye tutawaambia watazamaji kwamba nini nimekiona kwa waamuzi.
Yes.
Wanamangushi wako nafasi ngapi kwenye NBC Premier League?
Yes, wapo nafasi ya 8 na point 8. Kwa hiyo maximum ni point 8.
Nafasi ya 8 na nafasi 8.
Yaani point 8. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kwamba ni mwendelezo maybe ambao umekuwa mbovu, lakini kuna kitu ambacho wanaweza kufanya. Lakini hapo hapo kabla hatujatoka, unajua mwanzoni kikosi kilikuwa kijatolewa cha Coastal Union, lakini sasa hivi kimeshatolewa tayari.
Karibu. Karibu, karibu, karibu kipa, twende.
Yes, goalkeeper ni Chuma, hajaanza Rei Matampi.
Yule yule tena.
Yes, Chuma ameanza goli.
Sindo, ngoja kwanza. Sindo alikuwa golini kwenye mechi dhidi ya Simba?
Yes. Azidi bado amemwamini tena.
Bado wanamwamini tena? Licha ya yale mawili yote.
Yes.
Tuendelee.
Ya, namba 2 Arubu ameanza, moja kati ya fullback ambaye amekuwa kwenye peak performance au mwendelezo kwa kiasi kikubwa, consistency. Lakini Miraji Asumani nafikiri huyu ni mchezaji ambaye unamkumbuka kwa kiasi kikubwa, alishawahi kupita Simba Sports Club.
Namkumbuka yes, yeah.
Namba 4 Viva kama kawaida. Namba 3, namba 5 Mkrim. Unajua namba 5 ya Coastal alikuwa ni Rame Kilawe, lakini Rame Kilawe ameitwa kwenye timu ya taifa kwa ajili ya michuano ya CHAN kama nakumbuka. Kwa sababu yes, ndani ya Coastal wametoa wachezaji kama wawili hivi, kuna Rame Kilawe, yes, kwa ajili ya CHAN, lakini kuna yule mshambuliaji wao Mavedidi na mwenyewe ametolewa pale.
Chani, yeah. Kuna paja ya Chani, eh? Yeah, yes, yeah. Yes, twende, eh?
Yes, unaona, yes, lakini namba 6 kama kawaida Semfuko, Charles Semfuko, miongoni mwa mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, alishakupatika Kagera Sugar pale kama unakumbuka.
Semfuko Charles, yeah.
Box to box midfielders, kiungo wa mpira huyo. Namba 7 kama kawaida Maronga, na mwenyewe ana uzoefu ndani ya ligi, of experience alionao.
Malo.
Namba 8 huyu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye natamani, yani kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, yani nafurahishwa nacho. Na mimi naweza nikasema kwamba ni role model wangu, yani mchezaji ambaye namkubali kwa kiasi kikubwa, Gerson Gwalala, miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa kwenye peak performance, na baada ya mchezo kutamatika utaniambia kitu ambacho atakuwa amekifanya. Kwa hiyo namba 9 Maabadi ameanza, amekuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Namba 10 Kikoti. Unajua Kikoti ni mchezaji ambaye amewazoea kuwafunga.
Kikoti ya aliwahi
No, sio JKT FC na Mungu FC, yes, kama unakumbuka.
kuwa Namungo, yes, Namungo,
Yeah. Namba 11 Makwata, lakini substitute au substitution au reserve.
Na hesabu yao.
Yes, kuna Asmani, kuna Shija. Shija ameanzia reserve kwa sababu ni captain team, na kabla ya mechi alisema kwamba wana matarajio makubwa.
Alikuwa majeraha, alikuwa
Yani captain team wa sijajua kwamba kocha kwa nini amemwanzia reserve, na ndo mchezaji ambaye alizungumza.
kwa nini ameanza reserve? Sawa.
Lakini pia kuna Aidan Gift, kuna Ali pia Maulidi, Abdalla, Mbaraka, Amza, mmoja kati ya mchezaji ambaye anaimba kwa kiasi kikubwa. Kuna Banza na Huseni, au ni wachezaji ambao wataanza katika siku ya leo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Unaona kwamba ni kosa ambacho kimesheni nyota ambao wana uwezo mkubwa, na hakuna rotation kubwa ambayo imebadilika na kile kosa ambacho kilianza dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa mwalimu Juma Mwambusi kuna kitu ambacho amekiangazia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ana viungo wawili ambao wana performance kwa kiasi kikubwa. Unamtumia mtu kama Gerson Gwalala ambaye anacheza namba 8, lakini namba 10 bado una position ya kumtumia mtu kama Salum Kikoti, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na uzoefu, kwa sababu kipindi upo na Mungu FC na alishawahi kuwafunga Simba kama unakumbuka.
Yeah, nakumbuka, yes.
Ile nafikiri ilikuwa 2-2 kama unakumbuka, Simba, yes, Simba na Coastal.
Ilikuwa ni 2-2 ya.
Kwa hiyo Gerson Gwalala pamoja na Salum Kikoti ni wachezaji ambao wana experience, wanaweza kumsaidia Juma Mwambusi.
Tuna kama dakika 2 zimebaki kwa ajili ya kuingia kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, ambapo Young Africans wataenda kufanya.
Yes.
Yanga wako nafasi ya 3. Alafu Coastal nafasi ya 8.
Coast nafasi ana. Yeah.
Manake Yanga wanaingia uwanjani wakitaka kumtoa mpinzani wao ya Simba nafasi ya pili. Au unadhani
Yes, wakifunga Yanga wana point 19.
Ina maana wakifunga leo, ngoja, ina maana leo Yanga wakiwa na wakivuna alama tatu wanakuwa na nafasi ngapi?
Nafasi ya pili wanafikisha pointi 21 kama sikosei. Yes.
Maanake sasa Yanga hapo, maanake Simba hapo anamwombea Coastal amfanye vibaya Yanga.
Yes.
Ili kwa maana ya nafasi pale.
Inawezekana kwa sababu hata sio Simba pekee, hata Singida Black Stars. Kwa sababu Singida Black Stars yes, wanamwombea Yanga kwa sababu wana pointi 22.
Ah, wao nao pia wanamwombea mabaya. Yeah, okay.
Yanga ana pointi 19. Akishinda anafikisha pointi 21. Lakini bado atakuwa na mchezo mmoja mkononi kwa sababu anamzidi mchezo mmoja.
21 maanake. Oh, yeah.
Yanga amecheza michezo 6, Singida Black Stars amecheza michezo 8, kwa akicheza mchezo wa leo anafikisha mchezo 7. Bado atakuwa na moja ili wawe level sawa, balance level.
7 si Yanga. Wewe level sawa.
Kwa hiyo unaona kwamba na Singida Black Stars watakuwa wanamuombea. Lakini mimi nilitamani sana Yanga ashinde katika mchezo wa leo.
Kwa nini ngoja kwanza, kwa nini unatamani Yanga ashinde? Au ngoja kwanza, wewe ni Yanga.
Ya mimi timu yangu Mtibwa Sugar brother.
Karibu. Kwa nini hebu tuje point. Kwa nini Yanga ashinde leo?
Ya point yangu ni kubwa sana ambao nafikiri watu wengi watakuwa, yes, watu wengi watakuwa wanapenda Yanga ashinde.
Yes, karibu, yeah.
Kwa nini? Kwa sababu watu wanapenda sana waangalie derby ya Yanga na Singida Black Stars. Yaani Yanga akipoteza leo. Yes, yani maana yangu ni future.
Maanake Yanga akishinda leo
Yanga akishinda leo anafikisha point 21.
maanake atakutana na
Singida Black Stars anakuwa na point 22. Na Singida sasa ndo watajua yupi ni first team ambaye anaweza.
okay.
Kwa hiyo hiyo ndio point yangu.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo akishinda anafikisha point 21.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo inatengeneza derby kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Wachezaji wanakuwa wanajua kwamba kitu gani ambacho wanaweza kuperform.
Nimekuelewa.
Lakini sio kwamba napenda Yanga ashinde, lakini hata Coastal wakipata nafasi waweze kushinda. Kwa hiyo kwa Yanga napenda ashinde hata 50%, Coastal pia the same, ashinde kwa 50%. Kwa hiyo na balance game kwa 50% 50 kulingana na kile kitu ambacho wanakionyesha, lakini kulingana na performance ya wachezaji walionao, kwa sababu Yanga ina timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwa kiasi hicho.
Na
Coastal na yenyewe wanaweza wakaleta challenge kwa kiasi kikubwa kulingana maybe na wale wachezaji walionao, Kikoti, Gerson Gwalala, Shija ambao tumewataja, Mavididi, lakini unaona kwamba ni watu ambao wanaweza kumlipa Mwalimu Juma Mwambusi. Kwa hiyo ni moja kati ya bonge moja la mechi ambalo tunatarajia kushuhudia kwa kiasi kikubwa.
mtazamaji wa Uhondo Online TV, tayari mechi imekwisha anza pale Sheikh Amri Abeid, ni saa 10:16. Tayari The Young Africans wako uwanjani dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Maana yake ni kwamba mtazamaji, baadaye tutarejea kuchambulia baada ya mapumziko, tukuje kuchambulia nini kimefanyika, makosa gani yamefanyika dhidi Yanga amekosea wapi, lakini pia Coastal amekosea wapi. Nyuma ya kamera amesimama Absalom Martin, mimi naitwa Breton Masalu, niko na Professor Aidan Jeremiah, na hii ni Uhondo TV.
Yeah. Yes.
Usahau kwamba hapa ni Dodoma, tunarudi baadaye kidogo. Karibu sana.